Hapa ni Kirigiti, mahali ambapo nimeweza kupatana na msichana mmoja wa umri wa hapo katikati, ambapo ako na hadithi ambayo angetaka kushare na sisi. Sasa, thank you for coming.
Poa sana.
Utaweza kujiintroduce pole pole hapa hivi kwa mafans wetu, uambie the reason as to why you are here.
Naitwa Diana kutoka Embu. Nimezaliwa ndugu mmoja. Nimelelewa na shosho yangu. The reason why na share story yangu ni kujaribu kutafuta amani within my past. My past imekuwa ikini haunt because nanyamazia vitu zenye hazifai kunyamaziwa. So ndio maana nikatokelezea, nikasema niongee. Imekuwa hit, maadui amejitokelezea, but nikiongea ndio hiyo kitu inaenda ikiniisha. Yeah.
Na sasa kuna mahali umetuambia kwamba umelelewa na shosho yako.
Yes.
Meaning mamako hauna wazazi ama nini?
Yeah. My story inaanza back 2004 when my mom passed. Hapo ndio maisha ilianza sasa. Nilikuwa mdogo, nilikuwa mchanga, tulikuwa na brother yangu. Actually tumefuatana hivi. So hapo ndio story ya mamangu inaanza. So after that tukaenda kwa side ya mom. Mamangu amelelewa akiwa peke yake kwao. So tukaenda kwa shosho ya mamangu. Yeah.
So before mlikuwa mnakaa na mamako na babako.
Yes.
So 2004 ndo mlihama mkaenda kwa shosho ya mamako.
No, 2004 ndio my mama alipass na the same same year ndio tukaenda kwa shosho. At that time sasa I was like 4 years, 5 years. Sikuwa na brother yangu. So shosho alikuwa anapika muratina, alikuwa anapika chang'aa. Na hiyo ndio maisha ilianza. Hakuwa na wakati wetu. So tulikuwa hata sometimes tunakunywa muratina na mkate, muratina na ugali, na maisha ikaendelea.
So after kutoka kwa babako sasa mzazi mkaenda na shosho yako kwake. So that's when mlianza hii maisha ya muratina. So every day muratina ni kila siku ama ni aje?
Ni kitu tulikuwa tumezoea hata sisi. Tulikuwa tushachanuka already. Ni kitu hata sisi tulikuwa tunajua leo tunakunywa hii, tulikuwa mpaka tunauza pombe, tulikuwa tunafanya mpaka deliveries za pombe. Mpaka tunapelekea watu huko juu. Wazee, kuna wazee wenye hawawezi panda juu, ilikuwa kama mlima, so mzee hawezi panda hiyo mlima. So sisi ni wadogo, utasikia tu mtu amepiga simu anasema pombe iletwe. So mimi shift yangu ni kufika ni mimi napeleka. Shift ya babangu ikifika ni yeye anapeleka. Hivyo ndivyo maisha ilianza. Tulikuwa tuna hunt hizi birds, tuna hunt, tunapika, tunachomea hapo nje, tulikuwa na walimu wenzangu tukipiga
Birds, birds. Ukisema birds unamaanisha?
Tunyoni.
Tonyo, okay, I see.
Yeah.
You used to deliver muratina to clients wa shosho yako.
Yes. Tunauza hata pombe sisi, yani tulikuwa hata polisi akuja hapo aulize nani ako na funguo ya kwenye pombe inawekwa, hata hatungeshikwa juu sisi ni underage, hata wange suspect mimi ndio niko na funguo. So hivyo ndio maisha ilianza, George. Ikafika time hata tukalose our innocence, tukalipiwa. Actually nilikuwa na nimeumia mguu ni vile nilikuwa naenda sasa nikaanza kusikia hizo story mbaya mbaya, hiyo tabia mbaya, ndio sasa nikajua. So at that time nikaanza sasa kukua violent. So vile nilikuwa violent, mtu karibu anirushe kwa mto because nimekuwa violent na yeye anataka kunirape. Already nisharapiwa.
Wait, at this point unalewa, at this point unauza pombe, ulikuwa na miaka ngapi sasa hiyo?
I was 5 years at the time. 5 years, 6 years.
Umeanza 5 years, 6 years umeanza kulewa.
Yeah. Kwa tunakuwa tunaenjoy sana, hata tunakunywa matena na unalala vizuri sana.
So, what next alafu?
That is when sasa wakakuja hiyo kupeleka pombe unaripiwa. Sasa ndio nikakuja kujua, nikakuwa violent, nikaumia hata mguu karibu nirushwe kwa mto. Yeah, that's how life started when we were there.
Violent, mlikuwa mnafanya vitu za aina gani?
Nikisema violent ni kusema kama nilikuwa napeleka kwa kuka fulani hivyo. So huyu kuka alikuwa anataka kunishika cha nguvu. So ni mimi nikijaribu kukataa, alafu nilikuwa nimebeba hii tairi ingine ya chuma tulikuwa tunaendesha huko sana. So hiyo chuma nikijaribu kumwambia awache, nimeshajua ni mambo mabaya, sijui nini sijui nini, ndio nikajiumiza mguu. Sivyo ndio maisha ilianza huko.
So, mkifanya hizo vitu zote, shosho yako alikuwa huko tu.
Shosho hata alikuwa analewa asubuhi akitengeneza pombe, alikuwa analewa sana. Alikuwa analewa hata hakuwa na time yetu. So sisi ni kila mtu ajishughulishe. Kama ni mkate, pesa ya mkate atakupea vizuri sana. Wewe ndiye mkate sijui nini. Tunapika mpaka ugali hapo nje tunakula hizo nyoni, ni hivyo. Yeah.
So, shosho yako saa yenye unaenda kurape, unakuja unamwambia, ulikuwa unakuja unamwambia this is what is happening, mkipeleka pombe.
No, mimi sikuwa namwambia kitu. Juu mimi hata sikuwa najua what was wrong. Sikuwa najua kama ni kitu mbaya. So hata hauna yeye hata hana time. Hiyo time ya kumwambia timu kae chini muongee, yeye hata hana hiyo time. Asubuhi akitengeneza pombe amelewa. Jioni ni mlevi sasa kabisa.
So na wewe tu utalala. Ukiamka asubuhi unapata pia anatengeneza pombe, ameanza kulewa, wakuwa anaguka. Hivyo ndivyo maisha ilianza. Hivyo ndivyo tu usichana wangu ulichukuliwa.
So during this period of you doing some deliveries of this muratina, so were you going to school? Ulikuwa unaenda shule?
Na sikuenda shule. Yeah.
Hujaenda shule?
Hata brother yangu hakuna mtu ameenda shule. Tulienda tukiwa late sana.
So haujaenda primary ama secondary ama nini?
Hata nursery sijaenda.
Nursery, but hujasoma yani?
Sijasoma. Yeah.
That is very shocking. So
Though tulikuja kuenda shule baadaye, nitakueleza. Yeah.
Okay, just tell me, mlianza kwenda shule lini sasa?
So wakati shosho yangu aliona hiyo mambo imetendeka, yeye akaanza kusema ameshindwa na sisi. Tena shosho ya saidia babangu. Sasa babangu ni mlevi saa hii hata hatujui. Ametusahau kabisa. Sasa ndio saidia babangu sasa shosho akatukujia, ndio akatuchukua sasa akaanza kutupeleka shule. Tukaenda ile side nyingine sasa ya home.
At what age?
At 6-7 years.
6-7 years. Ndio mkarudi sasa matrimonial home kwenye mamako alikuwa ameoleka.
Yeah. Ndio kwenye yeah. Ndio sasa tukaenda huko shule akatupeleka, akatuingiza kwa OVCs. Hiyo ni kikundi ya watu wenye wanasaidia ma orphans. Tukaanza kwenda shule. Yes. Ndio. Ndio brother yangu tukaingia the same class, tukaendelea, but kufika class 8 nikaenda form 1. So mimi nikimalizia form 4 na yeye alikuwa class 8 brother yangu. Ndio sasa yeye akaachia shule hapo, mimi nikamalizia vizuri sana. So nikikaribia kumalizia ndio babangu anaacha pombe. Akatransform kabisa, akaanza hata kuja kutusalimia nyumbani, tukafurahia sana.
Sasa yenye ulirudi sasa huko kwa shosho yako, bado ulikuwa unalewa ama?
No. Huyu shosho hakuwa anapika pombe. She is very nice.
Maybe inaweza kuwa maybe pombe ilikuwa isha kuingia kwa mwili ama kitu kama hiyo.
Siwezi sema hivyo, lakini sasa unaona yeye vile amechukua opposite way, ameanza kutu introduce kwa kanisa, such things, lazima muende Sunday school. So hao hivyo ndivyo maisha yetu ili change from kukunywa hiyo muratina, tukasahau mpaka familia huko tena. Though tukakuja kusikia walipasa accident, wakuwa wametoka Embu General Hospital wakapata accident wakakufa, though hatukuwa tunajua.
Wote wawili.
Ya, walikufa pamoja. So sisi hatukuwa tunajua, and then hawana ile familia ati unaweza sema utaenda kujua. So tukakuja kusikia baadaye walikufa. Yeah.
So mlisikia tu walikufa due to accident.
Hivyo tu ndivyo tulisikia, hata tujui kwenye walizikanga. Nilijaribu kuchunguza kashindwa. Alikuwa amejiingiza kwa skando nyingine hapo, akashikwa na bangi. So akaanza kesi. And at that time alikuwa na girlfriend. Tuseme sio, alikuwa na girlfriend, then alikuwa huyo girlfriend alikuwa anakunywa pombe, anakuwa violent sana kwa babangu. So mimi kama ni babangu singetaka nione vitu zingine akifanywa. Mimi nikatoroka nikakuja Nairobi.
So umesema aliacha pombe akatransform. So alitransform akaanza mambo na bangi ama kuuza sasa.
Yeah. Kuuza sasa, anauza bangi, but sasa yeye hatumii. Yeah.
So ikakuwa ni scandal ingine sasa amepata.
Kwa ni scandal akashikwa na bangi mingi sana mpaka ilikuwa kwa TV. Na wakaanza sasa kesi.
So is your father alive now?
Yes. My father is alive, but hiyo scandal iliendelea mpaka akafungwa prison Majimbo.
So you go there.
Ametoka last year mwezi wa 8. So vile alitoka hii mwaka akapata accident. Miguu yake akakatanishwa miguu ya na ya hivi hapa hivi akakatanishwa miguu but alishonwa. Sasa hivi sasa anafaa awekwe chuma. And to be with me kutoka apate accident George, sijaienda nyumbani.
Haujaienda?
Sijaienda.
Kutoka atoke jela ushaienda nyumbani?
Ya, niliendanga na tuka celebrate sana. Lakini sasa unaona hiyo kutoka apata accident, imagine sijaienda nyumbani.
So hujaienda nyumbani.
Hata anakaanga hapo tu anaona ananiandikia message na tunapigananga, ananiandikia ananiuliza kwani nilikufanyia nini hujai kuja kuniona nyumbani? Juu sina ile uwezo hata ya kumanage kulipa fare kutoka Nairobi mpaka Embu. Anaweza kwa nini? Ni sasa nafaa niwekwe chuma, sina NHIF, sina nini. Si unafaa kuwa hapo unanishughulikia vile nitarudisha NHIF yangu. Ah, hivyo vitu huwa zinaniumiza mpaka saa hii.
Diana ametuambia story yake kutoka akiwa mdogo pale hivyo katika kaunti yake ya Embu, na sasa amemaliza mambo yote ya huko Shago, na sasa ameamua kukuja town. As you have heard the shit yenye amekuwa akipitia by that time. Sasa nataka tusikie ni gani ambayo iliweza kumpata alipokuja Nairobi. So nataka kama ulisikia Diana alifanya kazi ya kuuza pombe, kudeliver pombe, kukunywa pombe. The hard times zenye alipitia, kukula ugali Na muratina, kukula birds na muratina. When I say birds, I mean tunyoni. It is called tunyoni. So amekula hizo vitu na muratina, amelala yani ugali na muratina, kila kitu. So after mamake amepass, ameenda kwa shosho yake, wakafanya hiyo kila kitu yote, amepata assault in terms of rape. Na sasa Diana akarudishwa kule kwa babake. Amesoma akiwa very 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 late and Diana amesoma na amemaliza masomo. Kumaliza, Diana ndo huyo akaenda Nairobi. So after kwenda Nairobi, what happened? Let's see what happened.
2016 ari kwa family friend, mimi nikatoroka huko nyumbani. Ndio hawakujua kwenye nimeenda, so ni kama nilitoroka. Nikakuja nikakaa huko nikihustle, nikapata hustle, nikafanya kazi kwa microfinance. So this time mimi sijui kwenye iko. So ndio tukakuja kusikia 2017 ari ati akaambiwa amefungwa kifungo prison. Sasa akaacha girlfriend akiwa na mimba. So ikakuwa ni story za tusikizani nini, wakaadmitiwa sasa girlfriend ako karibu kupata mtoi. So mimi sijui hata hizo story juu hakuwa hata na simu. Sasa ndio akapata mtoi hiyo 2017 yote babangu akakuwa prison, nikakuwa naenda kumuona. Actually babangu alikuwa very emotional juu hakuwa anatarajia ile wakati ameacha pombe, ile wakati ameitikia Mungu ndio time anashikwa prison. Sasa mimi nilikuwa naenda na mvisit, ananiambia niende niwaone, naenda tu hivyo kupitia narudi Nairobi. 2018 ndio mtoi alikuwa anafikisha 9 months, mtoi akakufa. Sasa mimi nilipigiwa simu nikaambiwa tu wako hospitali. So mimi nikaenda nikateremka by the way haraka sana. Nikaenda hospitali January kuwaona. Kuenda kuwaona, nikawaona, nikaona mtoi bado amekazwa sana. Tena nikaenda prison nikaona babangu. So kuambia babangu, babangu ananiuliza wako wanaona kama watadischarge lini. Mimi nikamwambia watadischarge hata kesho, mimi nitaenda kuwatoa, hata sirudi kama sijawatoa. So ikakuwa bro tena. Mimi nikarudi kwa nyumba huko kwenye babangu alikuwa na nyumba huko. Kurudi kwa nyumba kupigiwa simu saa 2 kama mtoto amekufa. Ikakuwa hit kwangu kwamba hata singeenda prison tena. Ndio nitaambia aje babangu kuwa mtoto anadischargiwa kesho, amepata amani, amepata at least amerelax, alafu aambiwa mtoto amekufa. So mimi nikamaliza mwaka yote kama sijaenda prison. 2018 sikuenda prison.
Na so umetoka sasa, umezika mtoto, umekuja Nairobi.
Yes.
What, ukarudi sasa Nairobi sasa.
Yeah.
What happened?
This time niko peke yangu, at least nimeanza kujikarisha. Na nikapata boyfriend at that time early 2019. Tukapatana naye 2018, 2019 nikapata ball. Na ndio sasa nikakuelezea nikaenda Kenyatta kupata mtoi, nikafanyiwa operation. Yeah. So boyfriend huyo hakuwa responsible, boyfriend hakuwa responsible. So mimi nika move on. Nika move on na maisha juu sasa huwezi shinda mahali pamoja. Mimi nika move on, nikaanza maisha yangu na mtoto wangu. Na nikakuwa sasa nikapata hata kazi. Yeah. Sasa ndio nikakuja vile tu mtoto amekuwa mwaka mmoja nikapata boyfriend. Huyu boyfriend alikuwa anataka tuende out all time.
So huyu ni boyfriend wa pili.
Ya wa pili sasa. So huyu boyfriend alikuwa anataka tuende out all time. Yes, mimi nilikuwa naitika tunaenda tuna hang out every weekend, every weekend. This time niko na msichana wa kazi. So tuna hang out. So mimi ikafika mahali nikaona ai nakosa time tu ya mtoto wangu sana. So mimi nikaamua kwanza nikae kwa nyumba. So na vile ile uamuzi mimi nimefanya, huyu mwingine naye amefikiria ni kumrenga na mrenga. So hapo ndio mimi nikakaa kwa nyumba, huyu boyfriend akakuwa ananipigia simu, sichukui simu. Akakuwa amenipea pesa ya nyumba. So akashangaa kwa nini amenipea pesa then nikamrenga. Sasa hapo ndio usiku mmoja alikujanga kwa nyumba. Sikuwa anachukua simu zake, sikuwa anafanya anything. Na hapo ndio alikuja na wembe.
Wembe, wembe. What do you mean wembe?
Ya razor blade.
Oh, razor blade.
Yeah. Kukuja sasa tukaanza kubishana na yeye, tukabishana, ikakuwa violent, tukarudishana. Akaniambia ataniua. Sasa mahali nilikuwa nakaa haungesikia mtu vizuri sana, hata ushout aje. Haungesikia mtu. Sasa hapo ndio alianza kunikata kidole yangu ya uzazi na wembe. Akaniharibu kabisa.
Sasa kukata yani
Ya, ananiharibu tu. The reason ya kuniharibu ananiambia sitaki uende mahali na mtu mwingine, nataka tu ukae kwa nyumba. Ukae kama ni kidonda, wacha ukae na kidonda kwa nyumba kabisa.
after mabishano sasa, after mmebishana kabisa.
Yeah. Akakuwa violent sasa ndio akamalizia akatoka akaenda, ndio sasa mimi nikajaribu kuita maneighbors hapo wanisaidie. Ndio sasa mimi nikapelekwa hospitali nikarudi. Sasa nimefungwa kidonda. Sasa nikarelocate place mgeni, ndiko nikatoka kwa mahali nilikuwa nakaa nikaenda place mgeni sana. Hapo kidonda ikanisumbua kabisa, nikaenda nikaadmitiwa Mama Lucy.
My relatives sasa hata unawapigia simu hawashiki, wengine unampigia mtu mliongea na yeye 2 years ago anakuuliza, "Kwani unanikumbuka time uko na shida?" So ikakuwa hivyo hospitali hivyo, mtoto uko na mtoto hospitali, nikaambiwa mtoto akaenda kwa social hall huko hospitali na nikakaa huko sana na nikatoka kutoka sasa kurudi kwa hiyo nyumba yangu, nikapata nyumba yangu karibu kufungwa juu sijalipa like 2 months, na nikaambiwa nitoe vitu. Mimi nikatafuta rafiki nikamwambia niekee vitu na nikae kwake. So this time nilikuwa hospitali, nilikuwa nimewekea mtu cooker. Hii cooker sasa ndio nikachukua loan nayo, ndio at least niweze kujiboost ile kulipa x-rays kule hospitali na yenye simamiwa na NHIF. Nikachukua hii cooker ya mtu, nikaenda nikachukulisha loan, then nilitoka, but nikamuelezea, nikamwambia ndio alikuwa far, nikaelezea, nikamwelezea, akasema yeye ata clear your balance but mimi nimlipe. Sasa unaona sijaweza hata ni ndio time natoka hospitali siwezi weza kufanya kitu, siwezi weza kwenda kazi. Hata sasa hii amekuwa akinithreaten ni vibaya sana, George. Hata maisha yangu nasikia sasa iko hatarini.
Nani huyo sasa? Huyo msichana?
Huyo msichana Mwenye niko na hiyo cooker yake, mwenye nilichukua loan akaclear, ndio mimi nilipe sasa hapo nimlipe pole pole. Sasa amekuwa akinithreaten sana. Ameniharibia jina kwa all platform ya social medias, akituma picha zangu akisema nilimuibia cooker. Mimi sikumuibia cooker yoyote. Ni loan tu nilichukua nayo na cooker yeye mwenyewe ako nayo sasa, but hiyo 10,000 nitakuja kumlipa.
Sylvia.
Mama Sylvia ni daktari mkubwa sana. Yeah. Sitaweza kudisclose ile hospitali anafanya. Yeah.
So
Ndio yeye akanichukua sasa, at least nikaenda nikaheal kidogo. Yes, hapo ndio sasa nikapatana madam anaitwa Madam Joyce. Yeye ndio alinianzisha life. Akanipeleka kwa mama yake, kwenye mama yake anakaa. Akaenda sasa ndio akachukua story yangu ya hivyo sasa mpaka sasa hii. Yeye niko kwa mikononi yake bado.
Sahi unakaa na yeye?
Sasa hii sikai na yeye, niko kwa mama yake. Yeah.
So huko ndo unakaa currently na mtoto wako?
Huko ndiko nakaa currently na mtoto. Sina kazi, sina anything yani. At least nataka ile amani ya kukaa peke yako. Peke yangu that is. Ndio ni at least nijaribu kuheal. Ile kukaa peke yako. Na sina uwezo. Sina hata uwezo. Ningetaka sana mtu anisaidie niende nione babangu nyumbani ndio at least nimuone, nione vile yako vile alichange. Juu imekuwa ikinihit sana. Unapata saa ingine hata nalia usiku peke yangu. Unapata saa ingine ameniandikia message inaniudhi. Yes, message si mbaya lakini mimi naudhika rohoni.
Ushaimwambia what you have been going through?
Sijaweza kumwambia.
Hujaweza kumwambia?
Sijaweza.
Okay.
Let us try to fight against rape. Tujaribu kuambia watu waongee, mtu aongee, juu ukiongea ndio hiyo kitu inatoka. Na hivyo unaongea tu ndio unajaribu una make peace within your past. Pia unaweza niita ni counsel watu nikielezea ile story nimepitia ndio wasome kulingana na mimi. Watoto wa shule, teenagers sana ndio uwanga wanapitia haya, lakini wanaogopa kusema. Yeah.
Story of assault, a story of violence, a story of rape, a story of over age. Alianza kukunywa akiwa mdogo sana. So meanwhile guys, thank you very much for tuning in. Na kama venye Diana ameweza kueleza story yake, naomba tu mwenye tu unamtazama unaweza msaidia, ametaja namba yake hapo kwa simu. Na pia thank you guys for tuning in for Heart Media TV. This being the last part of this story. So thank you guys, continue subscribing, continue watching to the end, share the links na kila kitu. So my name is George Kahiga George, ukipenda. Asante.